Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Kabla hatujaendelea na mada yetu mpya leo, ninataka kusema kitu kidogo sana, yani happy Valentine people. Unajua Valentine ilikuwa ni jana, lakini mimi leo ndo narekodi kipindi, lakini bado nawatakia happy Valentine. Kwa nini nawatakia happy Valentine? Nina special flower hapa. This is for you guys. Najua mnanipenda na ndio maana kila napoachia kipindi nakuta kuna watu wanaochuna, I don't know. Kuna sehemu nyingine wanatoka sehemu mbalimbali, umeona, lakini kwa vile wanavutiwa au wanaelewa kile ninachokiongea au wananipenda mimi mwenyewe, nami nawapenda pia. Nawapenda kwa sababu mnanipenda, nawapenda kwa sababu mnaangalia kipindi changu mnakipenda, nawapenda kwa kunitia moyo. Kwa hiyo najua jana kuna watu walikuwa makazini, walikuwa sehemu mbalimbali, maybe people they were so busy, but today I think a lot of people they are going to celebrate happy Valentine. They going dinner, going maybe out. Sasa na mimi, this is my flower to you guys. My flower this one, happy Valentine. I love you so much. Sasa naomba tuendelee na kipindi chetu. Tunaweka ua letu chini. Haya, mada yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea anza kujenga nyumba kwa shilingi 100,000. Anza kujenga nyumba kwa T shillings 100,000. Najua kuna watu wengi hapo wataona kama ni kituko kwamba 100,000 inawezaje kujenga nyumba au 100,000 inaweza kasaidia nini? Sasa kuna sababu mbili hapa nataka kuongelea kwa nini watu au sisi wenyewe wote tuanze kujenga nyumba kwa hata ile 100,000 tuliokuwa nayo mkononi. Naongea hivyo kwa sababu kuna watu wa type mbili. Kuna type ya kwanza, kila siku they are struggling, wanaona maisha ya hawayafikii ile level wanayotaka wao, labda kwamba nikipata milioni 2 nianze kujenga au milioni 3 nianze kujenga. Umeona, wanatamani lakini wanashindwa. Kwa hapa ni leo tunaenda kutiana moyo au kuwekana ujasiri wa kwanza hili jambo. Au ni group number 1. Alafu kuna group namba 2. Wao sio kama 100,000 ni big deal kwao, wanaweza kushika mpaka 500,000, 600,000, lakini wakiamini kwamba 500,000, 600,000 ni hela ya kuipiga kiberiti, 500,000 na 600,000 haiwezi kujenga, lakini ana uwezo kwenda ba akafanya nini, akaitumia anyhow, au akaenda sehemu ya starehe akaitumia anyhow, au kwenye mavazi akanunua expensive stuff anyhow. Lakini kuna umuhimu wa kujenga. Haya, sasa ngoja tuchanganue na mambo mengine yatajielezea ndani ya kuelezea. Umeona? Sasa tunaanza. Nimesema nimeongea kwa watu wa magrupu mawili. Group la kwanza they are struggling with money, hata kushika ile 100,000 inakuwa shida kwao. Alafu group la pili they have money, kushika 500,000, 600,000 is normal, lakini wanaona sio ile ya kujenga mpaka wapate milioni 3, milioni 5, milioni 7 ndio mtu aanze. Umeona? Sasa tunataka kuwekana kwa sababu mimi naamini hata utajiri sio cash, utajiri ni mawazo, utajiri ni ufahamu, utajiri ni akili. Kwa sababu someone can give you a lot of money. Kuna watu wanawini lottery hapa, mtu amepata lottery milioni 40, milioni 50, afu anarudi kule kule alikotokea. Why? Kama hela sikazishika. Lakini unakuta kuna mtu kwenye hapa, kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye uelewa kuna shida. Umeona? Sasa tunaanza. Kwa nini nasema kwamba tunaweza tukaanza kwa 100,000? Kwa sababu kuna watu wengine tayari viwanja mnavyo. Umeona? Kwa hiyo unaposema viwanja unavyo, unaweza ukaanza kwa hatua ndogo ndogo. Kwa mfano, wewe uko peke yako na umepanga chumba, una uwezo wa kuanza chumba na sebule. Unaanzaje? Tunaenda kama tunapiga mahesabu. Tofali moja linauzwa kwenye 1,000, inategemea na eneo uliopo, 1,000, 1,200, 1,000 mpaka na 300. Ikizidi sana ni 1,500. Sasa unaweza ukanunua matofali ukaenda hatua kwa hatua kwamba nimenunua matofali nimeyapanga hapa. Kwa mfano, unamtafuta fundi anakupa gharama za kwanza. Let's say chumba na sebule inaweza ikawa roughly matofali 900 mpaka 1,000. Umeona, kama matofali 900 na mpaka 1,000, 100,000 ukipata matofali ya 1,000, matofali ya 1,000 maana yake 100,000 umenunua matofali 100. Kwa hiyo haya matofali 100 ukiendelea tena unanunua mia moja, mia moja, mia moja mara 9 tayari au mara 10 ushamaliza.
Ile idadi ya matofali. Hata ukisema unanunua kwa 1,200, una hakika kwamba ukipata 100,000 unapata matofali 92. Kwa hiyo ukienda ukienda kitaratibu taratibu, kila ukipata 100,000, 100,000, 100,000, tayari wewe chumba na sebule umeweza kumaliza. Lakini sasa naongelea kwa hatua kwa hatua, inategemea wewe hela gani unawezana nayo. Kwa mfano una uwezo wa 200,000, una uwezo wa 300,000, una uwezo wa 400,000. Kwa hiyo wewe ndio unanunua matofali. Awamu ya kwanza umenunua, umesharundika matofali yako. Unaenda unamuuliza fundi simenti ngapi inahitajika. Kwa mfano bei ya simenti ni 14,000 mpaka 17,000. Sasa inategemea wapi ulipo na wapi unanunua. Fundi ndo anakupa maelekezo anataka simenti ngapi. Let's say anataka simenti 15. Kwa hiyo simenti 15, simenti 15 ukianza kwenye hii laki ambayo naisema, je, unaweza ukapata mifuko mingapi? Swali liko hapo. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuja katika nondo na kila kitu. Sasa ile hatua ya kwanza unaenda nayo kwa taratibu taratibu. Umeona? Kwa kupata hizo hela kidogo kidogo umeweka hapo maliza. Alafu then unakuja awamu ya pili. Awamu ya pili kuna masuala ya mabati. Mabati yanauzwa 23,000 mpaka 25,000, lakini inategemea na wewe mwenyewe uwezo wako. Kwa hiyo utakuja na misumari na vitu vyote ambavyo fundi atakuelekeza anavyovitaka. By the time unakuja kurealize ushajenga nyumba mpaka juu na umeshapaua. Umeona? Kwa hiyo sasa kwenye kupaua kule mtu akikuuliza umeweza kufika hapa gharama ngapi? Mtu unaweza kumwambia mpaka hapa nilipofika milioni 5, milioni 6, milioni 7. Lakini ningekwambia usave hiyo hela milioni 7 kwa huo kipindi usingeweza, kwa sababu maisha tunayoyapambania kila siku shida zipo. Unataka kufanya hichi, hichi kinatokea. Unataka kufanya hichi, kinatokea. Hata huyo mlabata atapunguza bei, atapunguza time ya kwenda kunywa bia kwa fujo, kunywa bia kwa kujionyesha, kunywa bia kwa yani kutokuwa na discipline. Kwa mfano kila anapokunywa bia anakuwa anawaza ni tofali moja. Kila bia unaokunywa ni tofali moja. Alafu ile bia unaitofautisha faida hii bia na faida hii tofali. Umeona? Utaona kwamba tofali itakusaidia kujenga nyumba ambayo baadaye haimaanishi kwamba wewe uko wapi, lakini baadaye itakusaidia kwenye vyanzo vyako vya mapato. Na haijalishi umeanzia wapi. Kwa mfano mdogo tu, Tandale miaka hiyo nachukulia kama chukulia miaka 30 au miaka 40, kumwambia mtu achukue nyumba anunue Tandale pale kwa ngumu. Sasa hivi nenda Tandale kaguse nyumba, especially pale Tandale barabarani, uone kama ile nyumba unaweza kaigusa. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo wewe unajenga value yake inapanda. One. Mbili, kule ulikopanga unaweza ukawa umejijengea kijumba chako cha yani wa room moja na sebule, lakini the more na ile ramani labda ina vyumba vingine, lakini ukimaliza chumba na sebule utaendelea taratibu taratibu, by the time unatahamaki umemaliza nyumba yako maybe ya vyumba vinne na sitting room na yani na kila kitu. Alafu napoongelea swala la finishing, mimi finishing siwezi kuiongelea sana. Finishing ni mtu anavyotamani, anavyotaka yeye. Finishing ni yeye na mfuko wake na jinsi atakavyojibana, ndio finishing itaenda hivyo. Umeona? Sasa ni kitu gani kikubwa ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuweza kufika katika hili lengo? Kuna ile mimi naitaga saving by fire by force. Hii saving by fire by force ni ile saving ambayo watu wanachezaga sijui upatu au wanasema wanacheza mchezo. Sasa hivi naona kuna Kiswahili kina ambacho kinaenea wa kijumbe, umeona? Kwa hiyo let's say mtu, kuna watu ambao wanacheza 2000 2000 every day, wengine bukubuku, inategemea ni wako wangapi, lakini kila siku mtu anatoka anapata laki, anapata laki, anapata laki. Umeona? Kwa hiyo sasa ukiwa unaingia katika ile kile, you don't feel it. Ni 2000 tu wewe unaiachia, unaiachia. Lakini ndani ya 2000 kwamba unakaa kupokea 100,000, na kama una uwezo wa kucheza hata mara mbili, unaingia mara yani 2000 2000 mara mbili ni 4000, ukipokea 200,000, niambie ni matofali mangapi utakuwa umenunua. Niambie simenti ngapi utakuwa umenunua. Niambie ni mabati mangapi utakuwa umenunua. Niambie kwenye misumari sijui nondo ni ngapi utakuwa umenunua. Hii ndio inaitwa saving by nini? By fire by force. Umeona? Na hata watu ambao wanafanya hiyo vitu wanajinyima kwenye sehemu nyingine. Alafu nakuja sehemu ya pili, uaminifu. Ya kwanza saving by fire by force, namba mbili uaminifu. Uaminifu unapoenda let's say kwenye hardware. Hardware unaweza ukawalipa kidogo kidogo. Unapomaliza deni lako wanakukabidhi mzigo wako.
Lakini sio hardware zote za kwenda, ni zile hardware ambazo unaziona maybe zina uaminifu, kampuni yao ni kubwa, alafu wana hiyo service ya kusema kwamba mteja akija akilipa kidogo kidogo, akimaliza tunampa mzigo wake. Kwa hiyo nayo siwezi kusuggest ni kila hardware, zile ambazo zimebeba uaminifu au zile ambao ni kampuni kubwa ina branches nyingi sana. Umeona eh? Kwa hiyo by the time una realize ushamaliza madeni yako na fundi anakukabidhi nyumba. Lakini huu muda ndio muda wa kufanya wewe urafiki na fundi. Kwenye maisha kuna watu ambao marafiki zetu kutokana na sehemu tunazopita. Unapokuwa mfanyabiashara lazima rafiki yako awe mfanyabiashara. Unapokuwa unajenga lazima mafundi wawe karibu na wewe, ujue fundi gani unamwafford, fundi gani anakupa vifaa, anakupa how can I say it? Anakupa budget yake ambayo iko reasonable, let's say hata anavyokuchaji wewe. Umeona eh? Kwa hiyo na ukikaa karibu na fundi ndio atakupa vitu vyote, na wewe ndio utaangalia jinsi gani hiyo 100,000 kila ukiishika inaenda kununua nini. Umeona eh? Sasa na hapa bado naendelea kusisitiza, katika maisha hakuna mtu anaitwa baba mwenye gari au baba mwenye gari, kuna mtu anaitwa baba mwenye nyumba. Hata ungechukua ile nyumba ukaiweka full suit yote mabati, still wewe utaitwa mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Na hii inatuonyesha kwamba mtu mwema huachia wanaye na wana wa wanaye urithi wa mali na nyumba. Umeona eh? Kwa hiyo na hii sasa na sisi ikatujenge katika hiyo hali. Kwa hiyo usiogope wewe mwenye 100,000, anza leo na utashangaa umefika mbali. Jamani, natumaini yangu kwamba nimeeleweka katika na watu ambao wengine baada kuangalia mloka nje. Mimi nikisema 100,000 ni hela ambayo mnaingiza masaa 2 tu. Kwa hiyo wewe jiwekee masaa 2, masaa 2, masaa 2 ni hela ya usevu ambayo ukimaliza muda wako unaenda holiday nyumbani, unaenda unajenga nyumba ya kwako, hata two bedroom, three bedroom, it is yours. Why? You can see now Trump, the way is deporting people. Na kuna watu wanaendaga nje unajisahau, you are celebrity, you are this. By the time you get deported, people when they say like this person, he used to be known, he was a celebrity, hata pakulala huna. We need to change this mindset. Nobody atakusifia wewe ndio umenunua mashampeni, you are a big person whatever, alafu wewe hata ardhi una, ardhi ile huna, huna hata chumba kimoja, bado utaonekana ni hekima ya kipumbavu. Wapendwa, naomba niishie hapo. Nawapenda sana, nawatakieni Valentine njema. Najua leo ni siku iko busy busy, leo na kesho busy busy kwa ajili ya Valentine. Kuomba mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Una wazo, una nyongeza, drop your comment. Thank you very much. Bye, love you, bye.